Zilikuwa ni dakika 90 katika uwanja wa Ilula. Wekundu wa Msimbazi Simba wamelazimishwa kutoa sare ya mabao 2-2 dhidi ya vijana wa Namungo. Baada ya matokeo hayo, Simba watasalia namba 2 katika mzunguko wa NBC Premier League, huku namba 1 akiwa Dar es Salaam Young Africans, wakipunguza gap la points toka gap la pointi 13 hadi pointi 12 baada ya kupata draw ambayo ni sawasawa na pointi 1. Haya hapa mambo 10 ya mchambuzi Ally Kamwe baada ya mtanange huo kutamatika. Ally Kamwe ameanza kwa kuandika jambo la kwanza, classic match, dakika 90 zenye mabao 4. Kwa mara ya kwanza kwenye ligi msimu huu, Simba wanaruhusu mabao 2 kwenye wavu wao. Kwa nini? Kisaikolojia ni kama Simba wameshakubali mbio za ubingwa msimu huu zimeshamalizika. Tactically wakawa na mchezo wa wazi, na kwa quality ya kikosi cha Namungo, hasira zao za kuisaka top 4 ungetegemea dakika 90 zenye mabao ya kutosha. Jambo la tatu, Pablo Franco yuko kwenye jaribu kubwa kwenye karia yake ndani ya Simba. Kivipi? Ishu sio Simba kukosa ubingwa. Ishu ni jinsi Simba watakavyomaliza msimu. Mabadiliko ya kikosi mara kwa mara ni changamoto anayotakiwa kujiandaa nayo kwenye uwanja wa mazoezi kuelekea mechi za mwisho. Kipa wa Namungo David Mapigano Kisu, Simba wamefunga mabao 2, lakini ameokoa shots on target 7 langoni mwake. Ni mikono yake ndiyo iliwaweka Namungo mchezoni Simba walipopeleka pressure kubwa langoni mwao. Namba 5, kama kuna funzo Kapombe ameliacha kwenye benchi la ufundi la Namungo ni jinsi gani movement za Masawe kama half spaces midfielder zilivyompa wakati mgumu beki wa kushoto. Kwa nini? Jacob Masawe akiingia ndani, Lusajo anatakiwa kutoka pembeni. Wakiwa na mpira ni mpango mzuri, lakini mpinzani anapofanya transition ya haraka kwenda kushambulia beki wa kulia anachomoa akiwa free na kujiweka kitanzi kumruhusu Kapombe awe na safari za namna ile. What a performance. Jambo la 7, refa Omali Mdoe ni kama alipania sana, mechi haikuendana na presha yake. Mapepe yalikuwa mengi kiasi cha kukosa umakini kwenye baadhi ya maamuzi yake. Jambo la 8, Molinga, yes, alijaribu kuwa bora kwenye kumiliki mpira, lakini inahitaji maelezo mengi sana kwa kuona impact yake inayostahili kuwa kwenye kikosi cha kwanza mbele ya Obrey Chirwa. Bado inahitaji details nyingi za kiufundi kuelewa hili. Jambo la 9, nilipenda beto ya Mzamiru pamoja na Kitanta pale katikati. Tunapozungumza kuhusu upambanaji wa Masawe tusisahau kuelezea ubora wa ile pasi ya Mzamiru kwa Kapombe. Jambo la 10, kama viongozi wa Simba wanafikiri msimu uliopita walifanya usajili mkubwa, basi wafikirie tena. Hizi mechi za mwisho hapa zitawapa majibu juu ya tofauti ya quality ya ubora wa kikosi chao. NB kubwa lakini haliwaishi tena. Hayo yalikuwa ni maneno ya mchambuzi Ally Kamwe baada ya mtanange huo kutamatika kati ya Simba pamoja na Dar es Salaam Young Africans. Hivi sasa Dar es Salaam Young Africans wanajiandaa kuelekea katika mchezo wao utakaopigwa hapo siku ya kesho huko Kigoma dhidi ya Ruvu Shooting. Kama watashinda katika mchezo huo, wataongeza gaps la pointi 3. Maana yake itakuwa ni tofauti ya pointi 15 dhidi ya watani wao Simba. Asante sana kwa kusalia Habari Kwanza na kusiuendelee kusubscribe katika YouTube channel yetu.